Umesema unapenda burudani na moja ya burudani ambazo watu wengi sana wanazipenda ni mpira na vitu vingine, kwa mfano kama kuwa na mpenzi ambaye atakupa furaha. Tukiachana na football, KIWEWE, una muda mrefu sana katika game ya Bongo Movie nafikiri. Mashabiki wako wengi sana mtaani, mimi napitaga pitaga na wasikia wakisema, hivi huyu KIWEWE kwa nini hata asioe mzee? Hivi nafikiri burudani ya mpira ni tosha zaidi ya mke?
Sasa wewe umeongelea mke mke, mpira mpira, burudani burudani.
Ndio.
Kwenye mke haya mambo ya mpira huwezi kufananisha na burudani ya mke, tofauti yani, tofauti. Mpira ni mpira, mke ni mke ambaye anaku Oyo! Vipi?
Wamechomoa. Wamechomoa. Sasa
Noma noma.
Tumeona Azam walipata goli na ukashangilia. Na sasa hivi Namungo wamepata goli umeshangilia. Mzee, wewe mbona haueleweki? Uko timu gani?
Mimi nimekwambia napenda michezo. Kwa hiyo nimekuja kusupport timu zote. Itakayofunga nashangilia, itakayofungwa nashangilia. Kufunga sherehe, kushindwa sherehe.
Kwa hiyo wewe uko center, si ndio?
Mimi nipo center na support vijana wa Azam na support vijana wa Namungo kutoka huko Mtwara huko. Yeah.
Okay, sawa. Okay, wewe nataka nikutoe kidogo kwenye mpira hapa. Unalizungumziaje soko la filamu sasa hivi nchini Tanzania?
Soko la filamu lipo juu, linakuja juu fresh. Yaani wasanii sasa hivi tupo fresh, tunakuja. Soko halijashuka, soko lipo juu.
Ni wewe peke yako unasema hivyo, lakini baadhi ya wasanii wanasema soko liko chini. Kitu gani ambacho kimekufanya wewe utambe kabisa kuwa soko la filamu liko juu?
Tamthilia zetu zinarudi kwenye ma TV, comedy zinarudi, tunakubalika sasa hivi. Watu wameacha kuangalia vya nje, wanaangalia vya ndani sasa hivi. Kwa hiyo sasa tunakubalika.
Wanasema kazi bila mafanikio ni bure tu. Unaweza ukawa tamthilia zimerudi, lakini mafanikio kwa wasanii ambao wanacheza katika hizo tamthilia yakawa 0.00. Wewe unapata mafanikio gani KIWEWE? Kwa mfano for you, una mafanikio gani ya kutamba kabisa kwamba Bongo Movie sasa hivi imerudi?
Mafanikio mengi. Kwa sababu gani? Leo hii wao wamenijua mimi, usingejua kwa ajili ya TV, ni mafanikio ya Bongo Movie. Leo hii KIWEWE anaishi, anakula, amejenga kwa ajili ya sanaa na bado anaishi kwa ajili ya sanaa bro.
Kitu kingine ambacho wasanii wa Bongo Movie, mafanikio yenu ambayo nyinyi mnaona ya maana sana ni kupata mademu. KIWEWE, yao ni mafanikio ya wasanii wengi sana wa Bongo Movie ambao wanajivunia nayo na sio kupata pesa nyingi, kumiliki nyumba kali. Okay, KIWEWE, waambie sasa hivi watazamaji wako, waambie sasa wale pale wanakuangalia, wale watazamaji wako wanakuangalia, waambie kidogo tu mafanikio yako ukiachana na mademu.
Mademu hakuna, yani hapa hapa kazi tu, tunafanya kazi, sanaa kwa ajili ya kazi, sio mademu. Tukisema mademu maana yake tumekuja kufanya sanaa ya kutafuta wanawake, no. Na mpenzi mmoja ambaye tunaaminiana, tunapendana, ila kwenye kazi sisi tunafanya kazi kwa ajili ya maisha yetu, na hii ni kazi kama kazi nyingine ambayo ni halali kabisa. Ndio maana tuna mashabiki wetu hao wote wanamfahamu KIWEWE, wanaifahamu Bongo Movie, wanafahamu sanaa ya Tanzania. Kwa hiyo mafanikio ya KIWEWE ni mengi, siwezi kuyaonyesha kila sehemu watu wayaone, au wanasema KIWEWE anaichi anaichi. Sometime private, sio kila kitu watu wakione, lakini mafanikio we mwenyewe unajua tulipotoka na mpaka tulipo ni far away. Umeona kwamba tumefanya sasa hivi wanaokuja wasanii wa sasa hivi wapate kuja sanaa waifanye kwa uhalali zaidi kwa ajili yetu sisi. Ndio maana mpaka sasa hivi mimi nina grupu la wasanii. Mmoja hapo ni wewe hapa Mama Kihangaiko, ni msanii wangu ambaye namsimamia mimi na wapo wengi. Ipo kwenye project yangu. Nimemkuza mwenyewe Mama Kihangaiko mpaka sasa hivi na brand mwenyewe. Kwa hiyo sasa ni mafanikio. Leo hii mimi nina timu kama ninavyoona Azam ina timu, Simba ina timu, si Namungo ina timu. Kwa hiyo hayo ni mafanikio leo hii mimi kuwa na wasanii ambao wanawasimamia sanaa.
Unauzungumziaje uongozi wa Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli katika tasnia nzima ya Bongo Movie? Ana mchango kiasi gani?
Rais wetu mpendwa wetu JPM, rais huyu ana mchango mkubwa sana kwa wasanii. Yaani kwamba yeye amebeba sanaa, yeye ni kama mlezi wetu, ni baba yetu kwenye sanaa. Anaisupport sana sanaa yetu sisi. Ndio maana wasanii leo hii yani tunajidai, tunatembea kifua mbele kama umepigwa ngumi mgongoni kwa sababu yake JPM. Anatusupport sana pamoja na serikali yake yote inasupport sanaa yetu. Ndio maana mpaka leo hapo umemwona waziri wa michezo Harrison Mwakyembe yupo kwa ajili anasupport sanaa yetu sisi. JPM mitano tena kama kawaida, mitano tena JPM, kwa sababu kazi aliyofanya ni kubwa. Respect kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Baadhi ya mashabiki Hawajui kwamba wewe unapenda mpira. Hivi mpira umeanza kushabikia lini?
Mimi mpira nimeshabikia toka nipo tumboni mwa mama yangu.
Ni timu gani ambayo unaipenda kweli yani?
Wapi Bongo?
Bongo.
Mimi timu zote ambazo zinafanya vizuri mimi nazipenda. Ndio maana leo umeniona nipo Azamu hapa naangalia Azamu na Namungo.
Ndio.
Lakini jana juzi jana nikopo Simba kule. Wewe ni popote mimi natia kambi.
Kwa hiyo tarehe 30 pia utakuwa Yanga.
Yanga kama kawaida eh.
Kitu gani ambacho kimekufanya uje leo hapa? Ni kusikia Alikiba ata perform leo hapa au kuja kuangalia mpira?
Sio kwamba nimesikia msanii, mimi ni kawaida yangu kwenye maisha. Mimi huwa napenda sana burudani. Huwa anakuja, sio kwamba kuna msanii au anatoa chakula bure au anafanya hamna. Mimi kawaida yangu kufanya michezo na kuangalia michezo. Yeah.
Imepenya hiyo, imepenya. Bana mtazamaji, kitu cha kufanya hapo chini ni kusubscribe, like, share and comment.
Yani Mr. Lava ZNTZ Anto hapa. Una check Top Level TV, usichomoke, usisahau kusubscribe hii account. Hala.